Mungu Mfalme Zumaridi.
Apewe sifa Mungu ndani ya ufalme ZumariDi. Hebu mpe makofi Mungu wangu aliyeziumba mbingu na nchi. Piga makofi ngelema mbele za mfalme ZumariDi. Amen. Amen, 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 amen. Amen. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kunipa kibali cha kusimama mbele zenu siku ya leo njema ya leo, siku ya Ijumaa takatifu kabisa inayopendeza Mungu. Atukuzwe mfalme ZumariDi. Hivyo nakusihi mtumishi wa Baba, tuliza fahamu zako mbele za Mungu, tuliza kabisa akili yako mbele za mfalme ZumariDi. Mungu anataka kujuza ya kwamba mtumishi wake mfalme ZumariDi hajazuka, bali Mungu alimpenda tangu akiwa tumboni, tangu hajashushwa katika tumbo akiwa roho. Mungu alimpenda kwamba wewe ninakukabidhi hiki akiwa bado roho, bado hata kizazi hakijawepo, kizazi tulichonacho hapa. Unajua Mungu Baba hakurupuki, atukuze mfalme. Mungu Baba akitaka kuinua mwanadamu hakurupuki, sema amina. Anakuwa ameshapanga mpango wake hata kabla ya kizazi hakijawepo. Yeye ile roho anakuwa ameshafunga nayo mkataba ikiwa roho. Sema amina bwana mfalme. Ikiwa roho bado hata haijashuka duniani na wala kizazi bado hakijawepo, tayari ile roho anafunga nayo mkataba kwamba wewe nitakushusha duniani, nitakuingiza ndani ya nitakutengenezea mwili. Kabla hajamtengenezea mwili wala kabla dunia haijawepo. Mwenyewe mtumishi wa Baba, yeye anakuwa anajua kwamba kuna dunia itakuja, kuna watu watakaa duniani na kuna viongozi wangu tutawatuma duniani akiwemo na ZumariDi. Ainue mfalme ZumariDi. Apewe sifa mfalme ZumariDi. Ndipo sasa atakapokuja kuishusha ile roho, anaitengenezea mwili, anaingiza ndani ya mama mjamzito. Ile roho anaingiza ndani ya mama. Yule mama analea ujauzito. Kumbe ule ujauzito ni mtumishi wa Mungu anakuwa umemlea. Sema amina mtumishi wa Baba. Ainue mfalme ZumariDi. Anakuwa mtumishi wa Mungu kwa ndani ya tumbo la mama. Yule mama anakuwa analea mimba, hajui kilichoko ndani ya tumbo lake. Na ile mimba inaweza kumletea mawenge mawenge mengi, kumbe ni mtumishi wa Mungu amekaa ndani ya tumbo lake. Mungu hazuki, bali Mungu ana mipango yake mahususi kabisa anaiandaa. Anaiandaa mipango kwanza katika ulimwengu wa roho. Anaandaa mipango yake katika roho kwanza, kabla mipango hiyo haijatimia katika mwili. Anapanga mipango ya kazi yake katika roho na anafunga mkataba na mtumishi wake katika roho, akiwa roho mbinguni, bado hajashuka katika dunia, bado wala hajajulikana kama atakuja kuwepo, lakini yeye Mungu anajua nitateremsha kiumbe cha ajabu duniani na kitanitukuza mimi Mungu, na atakuwa mtumishi wangu wa ajabu katika uso wa dunia. Sema amina tena watumishi wa Baba. Sema amina Bwana wa mfalme ZumariDi. Atatenda maajabu. Mimi Mungu utatenda maajabu ndani yake. Sema amina Bwana mfalme. Ahimidiwe mfalme ZumariDi. Kwa hiyo wanadamu, napenda kuwatangazia watu wote ambao mnapingana ZumariDi, ambao mnapinga, mnaunda vikao na vikao kwa habari ya mfalme ZumariDi. Napenda kuambia kwamba mfalme hajazuka, wala ufalme huu alionao hajaupata mwaka 2010. Ameupata miaka karne na karne kabla ya dunia kuwepo. Mfalme huu aliupata akiwa mbinguni, bado akiwa roho. Na ndio maana kila mbinu mnazozipanga zinagonga mwamba, kila vikao mnavyokaa vinavurugika, kila mipango mibaya kutaka kumzuru mfalme mkiipanga haifiki, kwa sababu ni kiumbe cha ajabu. Mungu alikifungia mkataba bado kabisa kikiwa roho, bado hakijatengenezewa mwili. Sema amina Bwana mfalme ZumariDi. Kwa mimi napenda kuambia tu ndugu watazamaji wote wa ZumariDiNews TV, wote kama mnaingia YouTube mnafuatilia. Hiki ni kiumbe cha ajabu, hakuna mwenye kukiweza. Sema amina Bwana mfalme. Kama nikufa ningekufa miaka mingi sana. Maana kama ni risasi ningepigwa nyingi. Sema amina Bwana mfalme. Lakini zinapigiwa zinaenda hewani hazifiki. Sema amina Bwana mfalme. Sijazuka, nimetumwa na Mungu Baba.
Akakaa kikao. Tayari akatengeneza huku mwili, akaishusha ile roho, pa ingia ndani ya mwili huu. Umeona? Matendo yanayotendeka yanawashangaza kwa sababu hayapo popote, kwa sababu ni ya pekee. Matukio yote ambayo mnayaona Star TV kila wiki, uje kuona kila wiki kuna ushuhuda. Hey. Tena kila wiki ushuhuda mpya, kila wiki shuhuda zinaruka Star TV. Tuna stock ya shuhuda mpaka zingine nazisahau kwenye ufahamu, bado zijaruka. Tena kila wiki zinaruka mpya, kila wiki zinaruka mpya, kila Jumapili haturudiagi kipindi sisi. Kila Jumapili kipindi kipya, shuhuda mpya, kipindi kipya, shuhuda mpya, kipindi kipya, shuhuda mpya. Sio akili ya mwanadamu, bali ni Mungu Baba anaonyesha uwezo wake ndani ya mwanadamu. Chapa makofi mbele za mfalme ZumariDi. Ndivyo ilivyo. Kila Jumapili unaruka ushuhuda mpya, tena wa nguvu tu, mpaka watu wanazidi kushangaa, hivi huyu mama anatoa pia mambo? Siyatoi sehemu, natoa kwa Mungu, na Mungu amekaa ndani yangu. Sina sehemu. Sema amina tena na tena tena. Shuhuda zote zinazotoka mahali hapo, haipo shuhuda hata moja ya kutengenezwa. Haipo hata shuhuda moja ya kuundwa. Hakuna. Shuhuda zote Mungu anatenda ndani ya mfalme, na hizo ndizo zinazowachanganya wanadamu, kwa sababu wakiangalia wao hawana toko yote ile, wenyewe ndio wanaunda. Zumaridi anaamka kila siku, ana original tu, zinatoka mbinguni, sio kwenye Biblia, zinatoka mbinguni direct, automatically, zinatoka juu, zinashuka ndani, zinatendeka. Sema amina, Bwana Mfalme ZumariDi. Mungu ameikumbuka dunia. Mungu ameikumbuka dunia wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Mungu Baba aliyetengeneza dunia, kairudia dunia, kaikumbuka. Alikuwa amekaa kimya kwa muda mrefu sana. Wanadamu mliteseka, wanadamu mlilogwa, wanadamu mliwangiwa, wanadamu mlitumikishwa kichawi bila kujua kama wewe ni mchawi, unatumikishwa tu. Sema amina, Bwana Mfalme. Na unasali lakini unaitwa mchawi. Sasa wokovu wako uko wapi? Shetani anakuja na kubeba, anakutanguliza mbele, anaivaa sura yako, unaenda unaoga. Yeye mchawi original anajificha kwenye sura yako. Unaitwa mchawi wakati wewe ni kiongozi wa kanisa. Sema amina, watumishi wa Baba. Apewe sifa Mfalme Israeli. Mpaka unafikia hatua unaenda kwa mganga wa kienyeji. Naomba unitolee laana. Unaanza kupigwa jungu, utolee laana, unaitwa mchawi na uchawi haujui. Kwa sababu utandikishwa bila kujua wewe na unaabudu. Lazima Mungu atazame mambo kama haya. Lazima Mungu atazame wanadamu jinsi wanavyotumikishwa na shetani pasipo kutambua. Kwa hiyo lazima aje awakomboe, aiokoe dunia. Wewe unayepinga pia utaokolewa tu, wakati wako hujafika. Ukifika utashuka tena bila kubisha. Ndivyo ilivyo. Wakati wako ukifika kanisani, wangapi wananipinga lakini leo wanashangilia. Hata wewe unayenikataa, unayenipinga, huna pa kwenda. Wewe ni wangu, utashuka chini yangu na utaniongoza mimi. Haleluya! Ndivyo ilivyo. Habari ndio hiyo. Mungu amempenda mfalme na amefunga naye mkataba miaka mingi. Sasa utasema nini wewe? Na wewe uko katika mikono ya Mungu, huna ujanja. Utashuka tu. Kwa sababu Mungu anakuhitaji. Ujanja na mlango ni huu. Pangekuwa na milango 30 ungetafuta mlango mwingine wa kupita kufikia Mungu. Mlango ni mmoja tu wa wewe kukutana na Mungu wako hapa duniani. Mlango ni huu. Mlango ni huu. Uwe ni wapi, uwe wapi, wapi? Mlango ni huu wa kupitia kumuona Mungu katika maisha yako. Sema amina, mwana mfalme. Mlango ni mmoja tu. Unafikiri mchezo? Kila siku anakamatwa wachawi, kila siku amekuwa anakamatwa wachawi. Huyu muongo, hawa wachawi anawapanga.
Mfalme. Sasa wewe unaposema kila saa kwa kamata wachawi, kwani kazi ya Mungu ni kufanyaje? Kazi ya Mungu ni kumwaibisha shetani. Kwani kazi ya Mungu ni kazi gani? Kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni kumweka zaidi shetani. Hiyo ndio kazi yake, ya kumwaibisha shetani, ufalme wa giza uliowekwa hadharani. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Mungu kazi yake amekuja duniani kuwakomboa watu na kumweka wazi shetani aliyeshikilia wanadamu. Sasa kwa nini usikamate wachawi? Wanakamatwa kwa kwenda mbele, kwa sababu ufalme wa Mungu umeshakuja duniani. Kwa hiyo lazima tuwakamate wachawi wanaotesa watu, wanaonyanyasa watu. Wewe mwenzangu, kama ukamati wachawi, njoo ujifunze kwa mfalme ZumaridiNews, huna ufalme wa Mungu.
Amen.
Haleluya! Njoo kwa mfalme ZumaridiNews ukae chini ujifunze, ili ufalme wa Mungu ukae ndani yako, ili wewe ukamate wachawi. Usiletee story hapa za mezimene, tunataka historia. Tunataka kitu original. Sisi tuko historia au ni original? Sisi hapa tulipo tuko ni historia au ni original? Tunataka original, hatutaki historia. Yameenda yamerudi, tunataka original. Sisi ni original, tunataka original. Nani kama ZumaridiNews? Nani kama baba? Nani kama baba? Sasa sisi tupo tumekalia historia, hatutaki historia, tunataka Mungu atende tuone vitu original ndio tunavitaka, vitu original automatically from Jerusalem. Mungu hajafa. Kama angekuwa amekufa, amezikwa, ameingia ndani ya jeneza akafa, hapo ndio tungeangalia historia. Kama Mungu yupo na sisi tupo, tunataka tutendee mambo makubwa sisi wenyewe, tuyaone sisi wenyewe.
Amen. Amen.
Haleluya! Kama ameenda kaburini, amezikwa Mungu Baba, kama alimchimbia kaburi wakamfukia na kaburi lake tukaliona, hapa tuna haja kuomba kwake. Tuna haja, maana ameshakufa na kaburi lake tukaliona. Kama hajafa wala kaburi lake tunaliona, Mungu alisema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kama alitenda na kina Isaka, alitenda na kina Yesu, alitenda na kina Ibrahimu, alitenda na kina Nuhu na wote na kina Habakuki, na sisi tuliopo leo anatakiwa atende na sisi watu wapone.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Habari ndio hiyo. Huyu mama anapinga Biblia, sipingi. Sipingi, wale walikuwa watumishi hatuwaoni leo.
Amen.
Unaona mama watumishi wa Baba. Lakini kitu original kipya, kinajieleza. Mfalme ZumaridiNews matendo yake yanaonekana, na mimi niko hapa. Nimezaliwa Magambo Shinyanga, sasa niko hapo naliona.
Amen.
Ni kweli tu yule mwandishi muhariri, sisi tunamjua muhariri. Kama jana unaona kama hapa kuna kona imeenda vibaya, akainyoosha kwa ufahamu wake, na sisi tutakuwa tunaletea iliyonyooshwa kwa mwanadamu. Tayari tumeshaangalia hapo. Yaani Mungu azuie aisee. Sema mimi na maana ufahamu. Mtu yoyote asiyetegemea akili yake mwenyewe, hata mwanafunzi shuleni asipotegemea akili yake, akawa anategemea kuangalizia, huyo ni Mungu. Siku akibana na wale walinzi, akibana akataitiwa na wale wakaguzi, ina maana yeye anapata failure, hawezi kuangalizia. Wakaguzi wamesimama na angalia. Sema amina tena kanisa Bwana. Ndivyo ilivyo. Mungu hajafa. Mungu hajafa na wala hawezi akaja akafa. Yule ni roho hafi. Kama hafi yeye ni roho na sisi tupo. Yesu ameshakufa, mwili wake hatuuoni. Mathayo, Habakuki, mwili wake hatuuoni.
Inabebwa na mwanadamu. Mwanadamu yule akimaliza kazi akachomoka kaenda mbinguni, historia yake inaandikwa. Ile inakuwa ni historia, sio moto. Wangapi wamemeza Biblia ndani ya ufalme wanalogwa? Sasa wameyameza maandiko na wanalogwa. Kwa nini wanalogwa wakati wamemeza Bible? Kama Bible ingekuwa ina nguvu ya Mungu, wangerogwaje? Na nitasema mpaka naingia kaburini kwamba Biblia ni historia na wala sio msaada kwako. Kama ingelikuwa ni msaada kwako, usingeenda kwa mganga. Kwa sababu Biblia unayo ndani, unaendea kwa mganga? Chukua Biblia kusaidie. Ndio hivyo. Chukua Biblia kusaidie. Kwa mganga unaendea nini? Wanatakiwa wanadamu wafunguke waijue kweli ya Mungu. Wanakwenda kwa waganga, Biblia unaiacha ndani. Akitoka kwa mganga Jumapili, anakwenda anasalimia watu, Bwana Yesu asifiwe. Wakati ana chale bado zinamuumiza, Mungu mwili unafanya zile chale. Bwana Yesu asifiwe, najisikia vibaya. Chale chale na zile nyungu, amepigwa nyungu za adabu mpaka uso umeumuka. Umepigwa na mume wako na uso umekundu hivi. Malosheni, sio malosheni.
Amen.
Sio malosheni. Malosheni amejikataa. Kumbe ameshindiliwa nyungu za adabu, mawe matano, yale mawe wa shetani anaingia kwa Mungu. Sema amina Bwana mfalme. Unachoma mawe, unamaliza kuchomwa, unakuja ibadani kanisani. Na unatoka nyumbani umeoga dawa za kienyeji. Na umechoma na dawa na kwenye mdomo umeweka, unaenda wapi kanisani? Hapo tayari umeshamwabudu shetani kwa vitu hivyo. Alafu unakwenda kanisani kumwabudu Mungu. Unafikiri kuna Mungu pale? Hey. I say Mungu atutetee sana. Mungu amekuja, lazima haya yawekwe wazi, watu fahamu zifunguliwe, Mungu awatumie, awatendee, akae ndani yao. Sema amina wana mfalme. Sema tena amina wana mfalme. Nuru imekuja duniani, hakuna mwenye kuizima, panga upangue. Nuru imekuja na itaendelea kuangaza, na wanadamu watazidi kujua ukweli tu. Si mnapinga, mnafunika funika sio ukweli usijulikane. Nasema hivi, ukweli lazima ujulikane, muupinge msiupinge, lazima utatoboa. Maji ukiyazuia yanatafuta njia nyingine yanapita. Sema amina. Lazima Mungu ajulikane katika uso wa dunia. Lazima wanadamu wapate haki yao. Wamedhulumiwa haki yao kwa miaka mingi, wanateswa na shetani kwa miaka mingi, hawalali, wanapandiwa magonjwa huku wanaabudu, wanapandiwa mikosi huku wanaabudu, wanapita mikosi barabarani huku wanaabudu. Lazima haki zao zitokee, wapewe haki zao. Sasa Mungu anapokuja kuwapa wanadamu haki zao, ninyi watumishi mnaanza tena vita lazima lipi? Wewe huwezi, wewe fanya vita na mimi lakini huwezi, ufiki popote. Utaishia yani hewani. Sema amina mwana mfalme. Huyu mama anajiamini nini? Mimi sio mama. Nishawaambia mimi ni baba. Aliyomo ndani yangu ni Mungu. Sema baba. Usitishe na sketi hii basi tu. Mimi ni baba. Aliyomo ndani yangu ni Mungu, ndiye ananipa ujasiri wa kuongea.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.